Kwa mfano tuseme Simba sasa hivi si wako na wale majamaa wapya wale walikuwa wanatengeneza jezi za
Yeah.
Wale ile kofia ulikuwa unavaa inaitwaje Juma ile? Wale majamaa Diadora, si ndio?
Diadora.
Ndio.
Wakati mwingine inawezekana ni vilabu vyenyewe au inawezekana pia ni watengenezaji wenyewe.
Well, mimi naamini ni
Kwa sababu klabu si unakuta imechukua mtengenezaji wa jezi amechukua tenda.
Yeah.
Yaani ndo anatakiwa amaste kila kitu, klabu inasubiri tu. Sijui umenielewa. Nini kinakuwa shida hapo katikati? Kwa mfano mpaka sasa hivi Simba bado hajatoa jezi mpya na tayari wana mtu mpya, wana Diadora hao.
Au yeah.
Yani unajua labda kitu ambacho mimi Rich nawaza, hivi vilabu pia si ndio vinawekea watu deadline kwamba mpaka kufikia siku fulani jezi zangu ziwe zimefika.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta hata huyo ambaye ndo amepewa hiyo kazi ya kutengeneza hizo jezi, naye anakaa anasubiria tu muda wenu ukifika, mimi nawaletea mzigo wenu, au mimi mzigo naweza nikaa nimemaliza mapema kabisa kuutengeneza, nimewakabidhi nyie. Kipindi ambacho mmepanga plani zenu za kutoa mzigo wenu kuja kwa watu, hiyo inabaki kuwa ni biashara yenu. Unajua kuna wakati wengine sio kwamba hawa wanaozizalisha ndo wanaochelewesha mzigo, vilabu vyenyewe vina target yao kwamba sisi jezi zetu tutazitambulisha siku mbili kabla ya kuelekea kwenye tamasha letu. Kwa hiyo mimi nadhani kungekuwa kuna utaratibu, kwa sababu unajua kabisa mimi kuelekea msimu unaokuja bado nina mkataba na hayo. Kwa hiyo hayo anza kunitengenezea jezi za msimu unaofuata sasa hivi.
Mimi naona kama watu waige Azam japokuwa
Basi mtu mpya ambaye anakuja atakuwa na mzigo mzito kwa sababu ya kile ambacho Ngoi alikuwa akikifanya.
Yeah.
Kwa sababu watu wengi walimpokea Ngoi vizuri, na hata wakati Ngoi anafanya na Yanga akapata mpaka kazi Gor Mahia kule akaenda kutengeneza. Kwa hiyo mtu anayekuja anapaswa kuja na kitu cha tofauti ili at least watu waweze kuona kwamba Ngoi hayupo lakini kazi inaendelea kwa ukubwa zaidi.
Yaani kikubwa huwe mtu ambaye naamini utakuwa umemchagua, wana kazi ya ziada ya kufanya kuhakikisha anafanya kitu bora zaidi ambacho amekuwa anakifanya Sheria Ngoi, kwa sababu tayari umeona kinachofanyika kwa misimu kadhaa ambacho amekitengeneza Sheria. Kwa hiyo pia ambaye unakuja kutengeneza hizo jezi mpya za Young Africans lazima ujue unakuja na picha gani ya tofauti. Wa mashabiki na wanachama wa klabu wakiiona wanasema yes, pengo la Ngoi halionekani kwa sasa, ila ni changamoto kubwa. Unajua Juma, anayekutangulia akifanya kitu bora zaidi inakubidi uumize akili mara mbili, unafanyaje kwenye ubora mkubwa zaidi ya ule ambao umetangulia. Unaweza ukafanya kitu cha kawaida watu wakaamua tu kuterminate mkataba kwa sababu sio issue. Yani hatuwezi sisi kuingia kwenye shida na wanachama na mashabiki kwa sababu tu ya quality mbaya ya jezi zako. Lazima tuangalie wapi tunapata kitu bora zaidi. Kwa hiyo naamini Young Africans wamechungulia upande wa pili na wameona hata tukiamua kuachana na Ngoi kuna mtu tunaweza tukampa itenda na akafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tusubiri tuone ni nani anakabidhiwa tenda ya kutengeneza hizo jezi, ni anatengeneza jezi za aina gani. Hazitakuwa zinafanana na jezi zilizopita, hakutakuwa na mfanano wa aina yoyote, na kufanana sio kosa. Kosa wewe unaongeza nini kwenye kile ambacho kimewahi kupita. Tumeona hata ukiangalia jezi za timu nyingi za Europe, inaweza ikawa imetumia jezi za mwaka 70, ila wanachokibadilisha ni vitu vichache sana. Utakuta labda ya mwaka 70 kola ilikuwa ni around, wao wanaweka kola kama ya ilivyo kwenye t-shirt au shati, wanatia kola ya vile, wanatia labda vifungo, ya mwanzo ilikuwa haina vifungo. Tumeona jezi zilikuwa ni jezi za Everton, zilikuwa zina kamba kifuani hapa. Yes, kwa ni namna ambavyo wewe unaenda kuiboresha hiyo jezi kuwa tofauti na zile ambazo watu wamezoea kuziona.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anayeenda kuchukua tenda ya Young Africans ana kazi ya ziada ya kuwaaminisha viongozi, wanachama na mashabiki kwamba hiki ni kitu ambacho naamini kikienda sokoni tuta meet ile target ambayo club imeweka kwenye mauzo ya hizo jezi ambayo huko nyuma kwa sheria hawakuyafikia. Unajua kila msimu unaenda una target zake. Huenda msimu umepanga kuuza jezi nyingi zaidi kuliko alizouza msimu uliopita. Tunaziuzaje jezi nyingi? Ni lazima tuwe tuna jezi nzuri ambazo kwa macho zinatazamika na pia quality yake iwe kubwa. Vinginevyo naamini kuna shida kubwa pia unajua kwenye ununuzi wa jezi kwenye nchi yetu. Yaani jezi hazinunuliwi kama hivyo ambavyo sisi tunazizungumza, kwa sababu kumekuwa kuna watu pia wanatengeneza jezi feki.
Kwa mfano tuseme Simba sasa hivi si wako na wale majamaa wapya wale walikuwa wanatengeneza jezi za
Yeah.
Wale ile kofia ulikuwa unavaa inaitwaje Juma ile? Wale majamaa Diadora, si ndio?
Diadora.
Ndio.
Wakati mwingine inawezekana ni vilabu vyenyewe au inawezekana pia ni watengenezaji wenyewe.
Well, mimi naamini ni
Kwa sababu klabu si unakuta imechukua mtengenezaji wa jezi amechukua tenda.
yeah.
Yaani ndo anatakiwa amaste kila kitu, klabu inasubiri tu. Sijui umenielewa. Nini kinakuwa shida hapo katikati? Kwa mfano mpaka sasa hivi Simba bado hajatoa jezi mpya na tayari wana mtu mpya, wana Diadora hao.
Au yeah.
Yani unajua labda kitu ambacho mimi Rich nawaza, hivi vilabu pia si ndio vinawekea watu deadline kwamba mpaka kufikia siku fulani jezi zangu ziwe zimefika.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta hata huyo ambaye ndo amepewa hiyo kazi ya kutengeneza hizo jezi, naye anakaa anasubiria tu muda wenu ukifika, mimi nawaletea mzigo wenu, au mimi mzigo naweza nikaa nimemaliza mapema kabisa kuutengeneza, nimewakabidhi nyie. Kipindi ambacho mmepanga plani zenu za kutoa mzigo wenu kuja kwa watu, hiyo inabaki kuwa ni biashara yenu. Unajua kuna wakati wengine sio kwamba hawa wanaozizalisha ndo wanaochelewesha mzigo, vilabu vyenyewe vina target yao kwamba sisi jezi zetu tutazitambulisha siku mbili kabla ya kuelekea kwenye tamasha letu. Kwa hiyo mimi nadhani kungekuwa kuna utaratibu, kwa sababu unajua kabisa mimi kuelekea msimu unaokuja bado nina mkataba na hayo. Kwa hiyo hayo anza kunitengenezea jezi za msimu unaofuata sasa hivi.
Mimi naona kama watu waige Azam, japokuwa bado Juma, mimi na wengine ambao tupo hapa hivi, vilabu vyetu nafikiri havipo active sana kwenye maeneo mengi.
Ndio.
Sijui umeelewa.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani maeneo mengi, maeneo mengi, maeneo. Kwa mfano juzi hapa nimeongea na Zaka kuhusiana na kwa nini hawajatoa taarifa ya kuachana na Rashid Tausi. Kama yeye ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano pale Azam, akanipa majibu mengine. Okay, nikachukua.